Mheshimiwa Bupe, jiandae Mheshimiwa Mbogo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja yetu iliyopo mbele yetu. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuviendeleza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nimpongeze pia waziri kwa kuweza kuiongoza vizuri wizara hii nyeti ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Katibu Mkuu kaka yangu Mnyeti kwa kazi nzuri, lakini pia niendelee kuvipongeza vyombo vyetu.
Mheshimiwa, tamka jina vizuri la Katibu Mkuu.
Mnyepe, kaka yangu Mnyepe, Katibu Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza vyombo vyetu vya ulinzi kwa ujumla. Jeshi letu la ulinzi linafanya kazi nzuri sana. Mipaka yetu yote iko imara. Watanzania wote tuna amani. Bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Tumeweza kutembea nchi za wenzetu ambazo wana migogoro. Kwa kweli wanashida. Sisi Watanzania tuna amani kwa sababu jeshi letu la ulinzi liko imara na linafanya kazi nzuri. Wenzetu muda wote wanawake ni kubeba mizigo heka heka, lakini sisi Watanzania tunalala usingizi, tunafanya mambo yetu kwa uhuru na amani kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi viko imara. Nimpongeze CDF, mkuu wa majeshi. Nimpongeze mnazimu mkuu kaka yangu Othman. Nipongeze maofisa wote na wakuu wote wa kamandi, wanafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu hii. Nchi yetu tuna amani. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwenye swala la JKT. Nimpongeze sana pia kaka yangu Meja Jenerali Rajab Mabele, anafanya kazi nzuri sana. Vijana wetu wote sasa hivi kimbilio lao wanatamani sana waingie JKT. JKT inafanya kazi nzuri sana. Tukiimarisha sana JKT itafanya vizuri kwa sababu vijana wetu wengi watapunguza mambo ya ushoga. Wakienda kujiunga na JKT watakuwa imara na nchi yetu itakuwa na vijana imara wanaoweza kujitegemea hata pasipo kuajiriwa. Kwa hiyo nipongeze sana jeshi letu la JKT, linafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue nafasi hii kupongeza shirika letu la Mzinga. Nimpongeze pia Brigedia Hamis, amefanya kazi nzuri sana ya ugunduzi wa bomu baridi la kufukuzia tembo, la kufukuzia pia wanyama wakali. Sote hapa wabunge tulikuwa na kilio cha tembo. Tembo walikuwa wanaleta maafa mazito katika nchi yetu, lakini shirika hili wameweza kugundua silaha baridi ya kuweza kuwafukuza tembo hawa bila kuwaua. Hongera sana Mzinga. Lakini pia nilikuwa natamani sana Mzinga hao wanafanya shughuli zao za kujipatia kipato katika shirika lao, lakini hawalipwi. Naomba taasisi zile za umma ambazo zimefanya biashara, zimefanya kazi na shirika la Mzinga, wanaodaiwa waweze kuwalipa shirika la Mzinga. Nimeona kuna deni hapa takriban bilioni 1 na milioni 900 ambazo hazijalipwa, hawajalipwa wao watu wa Mzinga. Naomba hizi taasisi ziweze kuwalipa haraka sana Hawa watu wanafanya kazi nzuri, hawalali kwa ajili yetu. Kwa nini tuwacheleweshee pesa zao? Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapo.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kumwongezea taarifa mzungumzaji anayezungumza kwa sasa kwamba shirika la Mzinga kwa kweli ni shirika ambalo linafanya kazi nzuri sana. Kwa kugundua bomu hilo la machozi baridi, tunaomba lisambazwe nchi nzima, halmashauri zote zinunue ambazo zinasumbuliwa na tembo ili mambo yaweze kuenda vizuri. Tunawashukuru sana kwa uamuzi wao. Asante.
Asante Mheshimiwa Bupe, muda wako umekwisha.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mbogo, jiandae. Mheshimiwa Ahmed Ali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, napokea taarifa na naunga mkono hoja. Asante sana.